Wakati siku ya draw ya CAF ikikaribia kufanyika, ambayo ni Jumatatu ya Oktoba 7 kuanzia saa 8 mchana kwa saa za Tanzania. Ukweli ni kwamba wawakilishi wa Tanzania katika ligi ya mabingwa barani Afrika wangali wakielekea katika siku hiyo wakiwa na nguvu kubwa ya kisaikolojia kuhusiana na eneo la ushambuliaji. Lakini sio tu hilo, wana nguvu kubwa hawa vijana wa wananchi, wana Jangwani, Yanga, chini ya kocha Mwargentina Miguel Gamondi. Nguvu kubwa nyingine kisaikolojia walionayo ni ukweli kwamba wao ni miongoni mwa timu chache sana zilizofuzu katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika wakiwa hawajaruhusu wavu wao kuguswa kwa namna yoyote ile. Ikumbukwe katika siku hiyo itafahamika nani anakuwa kundi lipi acheze na nani miongoni mwa timu 16 zilizofuzu katika ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia timu 16 zilizofuzu katika kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kwa Yanga habari njema kwao ni hiyo kwamba katika eneo la kiulinzi safari ya timu zote 16 zilizofuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika yenyewe ni miongoni mwa zile ambazo hazijaruhusu bao, lakini katika kushambulia Yanga ni miongoni mwa zile ambazo zimefunga mabao mengi kulinganisha na nyingine zote zilizofuzu kwa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu wa 2024-25. Katika orodha ya timu ambazo mpaka sasa za CAF Champions League ambazo hazijaruhusu mabao ziko 5 miongoni mwa 16 zilizofuzu kwa hatua hiyo. Timu hizo 5 ambazo hazijaruhusu mabao ni Al Ahly, Ahly ya Misri. Ahly mpaka inafuzu imecheza mechi mbili, kwa maana kwamba zile ambazo waliposhinda nyumbani na ugenini wakafuzu kwa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Walicheza dhidi ya Gor Mahia ya Kenya katika mechi zote mbili, Al Ahly walishinda kwa mabao jumla 6-0. Kwa hiyo hawajaruhusu bao Al Ahly, ambao hawa tunafahamu wote ndio mabingwa watetezi wa michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nyingine ambayo haijaruhusu bao katika mechi zake za kufuzu kwa hatua ya makundi ni pamoja na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Mamelodi kwenye safari yake imecheza mechi mbili, kwa sababu yenyewe kama ilivyo Ahly ni miongoni mwa timu 5 ambazo hazikucheza raundi ya kwanza ile ya mchujo, badala yake zilicheza raundi ya pili na hatimaye kwa matokeo ya jumla ya mechi zote mbili walizocheza na wapinzani wao wakafuzu moja kwa moja katika ligi ya mabingwa hatua ya makundi. Sasa Mamelodi wao walicheza dhidi ya Mbabane Swallows katika mechi zote mbili wakapata ushindi wa jumla wa mabao 8-0. Maana yake haijaruhusu bao. Nyingine timu ambayo haikuruhusu bao lolote tusisahau ni wananchi Yanga. Wao katika safari yao mechi 4 walizocheza, mbili za raundi ya kwanza ambazo walicheza dhidi ya Vitalo ya Burundi, raundi ya kwanza tuseme raundi ya awali tunakumbuka vizuri sote, walishinda kwa mechi zote mbili nyumbani na ugenini kwa mabao 10-0. Halafu katika raundi inayofuata, raundi ya pili, walicheza dhidi ya CBE mabingwa Ethiopia, ambapo Yanga matokeo ya jumla ilishinda 7-0, 1-0 ugenini, 6-0 nyumbani, 7-0. Kwa ujumla Yanga katika safari yake mechi 4 imeshinda 17-0. Kwa hiyo Yanga nayo haijaruhusu bao. Timu nyingine ambayo haijaruhusu bao ni Joliba ya Mali. Joliba katika safari yake imecheza mechi 4, lakini imecheza mechi mbili, kwa sababu mechi mbili za awali mpinzani wake hawakucheza kwa sababu ya kanuni za CAF zikaifanya ifuzu kwa raundi inayofuata, ambayo mwisho wa siku ikapata ushindi wa jumla wa mabao 2-0. Kwa hiyo Joliba nayo si miongoni mwa timu ambazo zimeruhusu bao, imeshinda 2-0. Timu nyingine ya tano miongoni mwa zile ambazo hazijaruhusu bao katika safari yao ni Orlando Pirates ya Afrika Kusini. Yenyewe Orlando Pirates matokeo yake ya jumla imeshinda kwa mabao 7-0 katika safari yake ya raundi ya awali na hatimaye raundi ya pili na kufuzu kwa hatua ya makundi. Haijaruhusu bao. Sasa katika timu tano hizi Yanga imo hapa tunaiona ya Tanzania. Ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, kwenye kupanga orodha hii sikuzingatia chochote kwa maana kwamba labda moja inaongoza kwa ubora, nyingine inafuatia, la hasha. Nimezitaja tu ovyo ovyo hizo timu tano ambazo, klabu tano ambazo ukuta wake umethibitisha ubora wa hali ya juu katika kufuzu ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kutoruhusu bao. Lakini ukiondoa hilo, tukienda sasa katika eneo la kufunga mabao. Kufunga mabao unaikuta Yanga, Esperance de Tunis ndio vinara wa kufunga mabao kwa haraka zaidi kuliko timu zote miongoni mwa 16 zilizofuzu katika makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Iko vipi? Ni kwamba Esperance de Tunis ndio inashika nafasi ya kwanza katika eneo hili. Ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, hapa nazungumzia kitu kinaitwa MPG, minutes per goals, yani timu inatumia muda gani kwa wastani kufunga mabao kuliko timu nyingine, kwa sababu tunaweza kuangalia mabao ya jumla, timu gani imeongoza kwa mabao kati ya zote 16 zilizofuzu hatua ya makundi. Yanga iko namba 1 kwa sababu imefunga mabao 17. Inayofuatia kwa kufunga mabao mengi kuna Pyramids, yenyewe ni timu kutoka Misri, imefunga mabao 13. Lakini nyingine zinazofuatia ni pamoja na Esperance de Tunis mabao 12, kuna Mamelodi mabao 8 na kadhalika na kadhalika. Sasa unaweza ukaona kana kwamba Yanga wameongoza kwa mabao, lakini tunafahamu vizuri taratibu za CAF nimetoka kuzielezea. Timu tano za juu kwa viwango miongoni mwa zile zilizofuzu katika hatua kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu hatua ya makundi, au tuseme kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mujibu wa viwango vya CAF hazikuanzia ile raundi ya awali. Kwa hiyo zenyewe zilicheza mechi mbili tu ili kutafuta tiketi ya kufuzu hatua ya makundi. Sasa timu inayocheza mechi mbili, maana yake dakika zile minutes tunazosema minutes per goals, minutes dakika walizocheza zinakuwa 180 kwa sababu wamekutana na mshindani mmoja, wamecheza mechi ya nyumbani na ugenini, jumla dakika 180, 90 mara mbili, halafu zikafuzu kwa hatua ya makundi ama kutolewa. Lakini kwa ufupi tu zimecheza dakika 180. Lakini ukiondoa zile timu tano ambazo hapo unakuta kuna Al Ahly, kuna Esperance miongoni mwa zile ambazo hazikucheza raundi ya awali na hivyo mechi zao walicheza mbili tu ili kuwania kufuzu kwa hatua ya makundi, zimecheza dakika 180, wakati nyingine kama Yanga, lakini nyingine kama TP Mazembe, nyingine kama Raja zilicheza mechi 4-4, kwa maana mbili za raundi ya awali nyumbani na ugenini na mpinzani wao, halafu mbili za raundi ya pili ambazo zimecheza nyumbani na ugenini. Mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, unaweza kuona na mix mix hapa, raundi ya awali, raundi ya kwanza, raundi ya pili. Elewa tu kwamba kulikuwa na mikondo miwili. Kuna ile ya raundi ambayo baadhi ya timu zilicheza zile mechi mbili mbili za awali nyumbani na ugenini, halafu zikafuzu kwa raundi inayofuata ambayo nayo baada ya kupata matokeo ya jumla ya mechi mbili ndipo zikafuzu kwa hatua ya makundi baadhi ya timu. Timu tano sote tunafahamu vizuri kama tunafuatilia vizuri michuano ya CAF katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu 24-25, zenyewe hazikuanza ile raundi ya awali, zilianzia raundi ya pili. Niliona vizuri kulifafanua hilo. Sasa kuna timu nyingine na maana zimecheza dakika 360 ikiwamo Yanga. Unapotaka kulinganisha kasi ya ufungaji mabao au idadi ya mabao, unakuwa hautendi haki endapo utamhukumu huyu aliyecheza kwa dakika 180 ukamlinganisha na huyu aliyecheza dakika 360, kwa sababu huyu ana fursa zaidi ya kufunga mabao, amecheza mechi nyingi ambazo ni 4, mbili zile za raundi ya kwanza nyumbani na ugenini dhidi ya wapinzani wao, mbili za raundi ya pili waliocheza nyumbani na ugenini dhidi ya wapinzani wao. Kwa sababu hiyo kulinganisha actual goals, idadi halisi ya mabao waliofunga, utakuwa utendi haki, kwa sababu ukilinganisha hivyo ndipo unaona Yanga na mabao 17, Pyramids na mabao 13 kwa mfano, halafu kuna timu kama Mamelodi wana mabao 8, kuna Esperance wana mabao 12-1, tunakumbuka vizuri. Sasa huyu aliyefunga mabao 12 kacheza mechi mbili tu dhidi ya Dekadaha ya Somalia. Huyu aliyefunga mabao 8 Mamelodi kacheza mechi mbili tu dhidi ya Mbabane Swallows ya Eswatini. Lakini Yanga wamecheza mechi 4, timu kama Pyramids imecheza mechi 4 dhidi ya, tunafahamu vizuri, dhidi ya JKU wakashinda 9-1, halafu wakacheza dhidi ya APR ya Rwanda wakashinda matokeo ya jumla 4-2, jumla ikawa ndo mabao 13-3 katika mechi zote 4 walizocheza. Kulinganisha timu iliyocheza mechi mbili na timu iliyocheza mechi 4 si haki kwa kuangalia mabao tupu. Badala yake tunafanyaje? Ndio tunakwenda kwenye kitu kinaitwa MPG. Yes, ili kupata ulinganifu ulio wa haki tunaangalia MPG. MPG maana yake ni MPG. MPG maana yake ni minutes per goals. Minutes per goals, yani timu imetumia dakika ngapi kufunga bao moja kwa wastani. Nadhani imeeleweka vizuri ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level. Sasa tuangalie katika timu zote zilizofuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, ni timu zipi zina MPG ya juu? Kipimo hiki cha dakika kwa mabao yenye MPG ndogo ndio timu kali, ndio timu nzuri, ndio timu yenye uwezo mkubwa wa kupachika mabao kwa haraka. Nadhani imeeleweka vizuri hapo kabla tujaenda kwenye orodha yetu. Sasa kwa kuangalia hilo, kwa kuzingatia yote hayo, ndipo tunaona katika zile zilizofuzu Hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, top 5 teams, timu tano za juu zenye MPG kubwa kuliko zote. Tukisema kubwa inamaanisha MPG yake namba yake ni ya chini kuliko zote. Kwa lugha nyingine, inatumia dakika chache uwanjani kufunga mabao dhidi ya wapinzani kuliko zote, ni kama ifuatavyo. Namba moja katika orodha hii ni Esperance de Tunis. Esperance de Tunis ina MPG ya juu zaidi, kwa maana inatumia muda mfupi zaidi kufunga mabao dhidi ya wapinzani wake kuelekea hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni kwa sababu gani? Esperance wao katika mechi zao mbili wameshinda 12-1 dhidi ya mabingwa wa Somalia ambao ni Dekedaha, wawakilishi kutoka Somalia, Dekedaha. Hii 12-1 maana yake ni nini? Kumbe ilitumia dakika 180 kufunga mabao 12. Sasa MPG tunajua tunachukua minutes, dakika zilizotumika ambazo wao Esperance tunajua walicheza dakika 180 kwa sababu wamecheza hizi mechi mbili tu wakafuzu. 180 tunagawanya kwa mabao waliofunga ambao ni 12, ndipo tupate hizo MPG. M, M, M ndio hii minutes, G ndio hii goals, MPG. Pa ni hii, tunafahamu vizuri ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next. Sasa ukigawanya vizuri hapa utagundua Esperance de Tunis MPG yao ni 15. Yaani kumbe walipocheza dhidi ya Dekedaha, mabingwa wa Somalia, ilikuwa kwa wastani kila baada ya dakika 15 wanafunga bao. Kwa hiyo wao MPG yao inaonekana hapa ni ndogo kulinganisha na timu nyingine zote zilizofuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kuwa na kasi zaidi ya kufunga mabao kutokana na kile walichokipata dhidi ya mpinzani wao. Namba mbili hapa sasa ndio unawakuta wawakilishi kutoka Tanzania katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu, Yanga ya Tanzania. Yanga sote tunakumbuka vizuri, Yanga wao wamecheza mechi 4. Kwa hiyo tunaposema M minutes itakuwa 360 kwa sababu wamecheza mechi 4. Mbili dhidi ya Vitalo ya Burundi ambayo ni dakika 180, mbili dhidi ya CBE ya Ethiopia ambayo ni dakika 180. Ukijumlisha zote unapata dakika 360. Lakini tunafahamu vizuri mechi dhidi ya Vitalo kwa ujumla Yanga ilishinda 10-0. Mechi dhidi ya CBE mechi zote mbili kule Ethiopia na visiwani Zanzibar kwenye uwanja wa New Amaan Complex, Yanga kwa ujumla ilishinda 7-0. Kwa hiyo Yanga ilifunga mabao 17. Ukichukua dakika 360 gawanya kwa 17, MPG yani minutes per goals, dakika zilizotumika ili Yanga kupata bao, utagundua ni dakika 21 na sekunde 10. Yanga kwa kiwango hiki cha kasi ya upachikaji mabao, bao moja kwa wastani kila baada ya muda huu, imeifanya kuwa ya pili baada tu ya Esperance de Tunis ya kutoka Tunisia. Namba tatu katika orodha hii tutaikuta timu ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Mamelodi wao walicheza kwa dakika 180. Maana yake wao Mamelodi walikuwa miongoni mwa zile timu ambazo, timu tano ambazo hazikucheza mechi 4, zilicheza mechi mbili tu. Mpinzani wao alikuwa ni Mbabane Swallows. Hapa naweka namba 3 Mamelodi. Mamelodi walicheza dhidi ya Mbabane Swallows wakashinda mabao 8-0. Maana yake ni nini? Mechi mbili dakika 180. MPG tunaipataje MPG? Tutachukua 180 gawanya kwa 8 ambao ni mabao waliofunga katika mechi zote mbili, utagundua jawabu letu hapa ni dakika 22 na sekunde, dakika 22 na sekunde 30. Hawa ni Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Namba 4 katika orodha hii ya MPG, kasi ya kufunga mabao kwa wastani kwa dakika. Inayofuatia hapa tunajigundua kwamba ni Pyramids. Pyramids ya Misri. Pyramids wao walicheza mechi 4 kama ilivyokuwa Yanga. Mechi za awali walicheza dhidi ya JKU ya Zanzibar wakashinda 9-1 kwa ujumla. Mechi ya pili wakicheza dhidi ya APR ya Rwanda wakashinda 4-2. Kwa ujumla unaona mabao yao, score yao ilikuwa goli 13, kwa sababu hapa ni 13-3. Kwa hiyo hawa Pyramids kwa ujumla walishinda 13-3. Sisi tunaangalia MPG, mabao waliofunga kwa dakika. Kwa hiyo MPG yake hapa, MPG ya Pyramids itakuwa, unachukua sasa kwa sababu ni mechi 4, dakika 360 unagawanya kwa 13. Jawabu hapo ukigawanya vizuri utagundua ni dakika 27 na sekunde 41. Hawa ni Pyramids. Ya tano ni Al Ahly, mabingwa watetezi kutoka kule nchini Misri katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wao mechi zao mbili walicheza dhidi ya Gor Mahia. Ahly dhidi ya Gor Mahia katika mechi zote mbili walishinda 6-0. Kwa hiyo Ili kupata MPG kama kawaida tutachukua dakika 180, maana walicheza mechi mbili, 180 tunagawanya kwa mabao 6, utagundua hapa MPG yao ni 30 minutes, dakika 30. Kwa hiyo tunaona wakati siku zikikaribia kufikia Jumatatu ya upangaji wa ratiba draw ya CAF katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu, Yanga kisaikolojia wanapaswa kuwa vizuri zaidi kwa sababu wana rekodi nzuri katika ufungaji, wana rekodi nzuri katika uzuiaji kama nilivyotoka kuonyesha. Na cha ziada ni kwamba hata ukilinganisha na wawakilishi wengine, sasa hapa nimezungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika, ukilinganisha pia na wawakilishi wengine wa mataifa mbalimbali katika michuano mingine ya CAF, kombe la shirikisho barani Afrika, katika timu 16 zilizofuzu hatua ya makundi, timu ambayo ilikuwa na MPG ya juu kuliko zote ni timu ya Black Bulls ya kule nchini Msumbiji. Black Bulls ya Msumbiji yenyewe katika safari yake kuelekea kwenye hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, Black Bulls ya Msumbiji ilifunga mabao 13-2. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu katika mechi ya kwanza walimpata mshindani ambaye walimpiga goli 11-0. Halafu mechi ya pili wakacheza dhidi ya AS Otoho. Matokeo ya jumla dhidi ya AS Otoho yakawa ni 2-2. Sasa matokeo yake ni nini? Baada ya 11-0, halafu mechi ya pili ikawa 2-2, wakafuzu kwa faida ya bao la ugenini. Katika matokeo ya jumla yalikuwa 2-2, wakafuzu kwa faida ya bao la ugenini. Matokeo yake tutaona matokeo ya jumla sasa ndio yanakuwa 13-2. Kama ni mabao 13, MPG ya Black Bulls ambao wao ndio waliofunga mabao mengi kuliko wote. Kwa hiyo wanafanya kama wawakilishi tu ili kulinganisha na timu zile zilizofuzu katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Hawa waliokuwa vinara kwa kufunga mabao mengi kombe la shirikisho barani Afrika, MPG yao itakuwa, kwa sababu wamecheza mechi 4, itakuwa dakika 360, 360 gawanya kwa mabao 13 waliofunga. Kipimo chake kinalingana tu na Pyramids, maana tunaangalia mabao ya kufunga katika dakika. Kwa hiyo utaona jawabu litakuwa MPG yao ni 27 na sekunde 41. Kwa hiyo unaona kwamba kumbe Black Bulls wao walikuwa ndio vinara, Black Bulls wa MPG miongoni mwa timu zilizofuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo orodha yetu tukifanyia modification tutaona namba 1 itabaki kuwa Esperance de Tunis ambayo MPG yake ni 15. Namba 2 itabaki kuwa Yanga, MPG yake ni dakika 21 na sekunde 10. Namba 3 itabaki kuwa Mamelodi ambayo MPG yake ni dakika 22 na sekunde 30. Kwa sababu tunazungumzia MPG, unagundua top 5 clubs, timu 5 zilizokuwa na MPG za juu ndio hizo: Esperance de Tunis, lakini Yanga, Mamelodi, Pyramids na Black Bulls. Hapo tukichanganya timu 32 zote katika kapu moja, kwa maana 16 za ligi ya mabingwa barani Afrika na 16 zilizofuzu kombe la shirikisho barani Afrika. Kwenye kombe la shirikisho inatoka Black Bulls 2 kwa sababu kama yenyewe ilifunga mabao 13, maana yake inakuja kuingia sawa na Pyramids. Nadhani imeeleweka vizuri. Kwa ujumla tu, Yanga wanasubiri upangaji wa ratiba hii kisaikolojia wakiwa kibabe sana katika kuzuia, kibabe sana katika kufunga. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.